Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kukanusha madai ambayo yameweza kutolewa na inspekta mkuu wa polisi, namzungumzia Japhet Koome. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba matamshi ambayo yametolewa na Japhet Koome kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulienda kwenye mochari ukaweza kuchukua watu ambao waliaga dunia na kisha kuweza kuwazingizia wale ambao ni maafisa wa usalama kwamba waliweza kuwapiga risasi wananchi wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Kulingana na Raila, anasema kwamba ripoti za ndani zinaonyesha kwamba watu wengi ambao waliweza kupoteza maisha yao waliweza kufariki dunia kutokana na majeraha ambayo waliweza kupokea wakati ambapo walipigwa risasi na maafisa wa usalama wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Hayo yanajiri wakati ambapo mapema hii leo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni inspekta mkuu wa polisi, namzungumzia Japhet Koome, akaweza kuibua madai kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kulipa baadhi ya hospitali hapa nchini Kenya ili kuweza kuenda kuchukua maiti na kuonyesha kwamba ni wananchi ama ni wale maafisa wa usalama ambao waliweza kuwapiga risasi na kuwaua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa kuna mkanganyiko baina ya kiongozi wa Azimio na yule ambaye ni inspekta wa polisi Japhet Koome. Je, tuamini nani? Tuache nani? Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini kama hujaweza kusubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari za kina pindi tu zinapotukia ndani ya Bambika Media 254.